Hamjambo na karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Faiza's Kitchen. Leo nimewaandalia donasi za kuku. Donasi hizi ni tamu tena tamu sana. Pishi hili ni rahisi na we ukipenda pia jaribu au mrushie na mwenzako. Mahitaji yetu ya leo ni kuku gramu 500 aliyesagwa, karoti, kitunguu thomu na tangawizi, pilipili boga, kitunguu maji na masala kijiko kidogo cha chai, viazi vya kusaga kikombe kimoja, mikate vipande viwili ila sio lazima, manjano, chumvi kiasi chako, pilipili manga ukipenda, na pia kama uko na paprika unaweza ukatumia, ila mimi sijatumia. Tutatia vitunguu vyetu, boga, ili mradi utatia vidokezo vyote nilivyovitaja hapo awali ili kuweza kuvisaga. Na hapa tatumia maji kidogo na pia nitatumia dania, nilikuwa sikuitaja pale mwanzoni. Tatia maji kidogo ili kuweza kusagia mchanganyiko huu. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, utasaga polepole. Baada ya kuchanganyika, tutamimina mchanganyiko huu kwenye yule kuku tuliyemsaga. Na iwapo utakuwa hujasaga kuku wako, tafadhali msage. Kisha changanya ule mchanganyiko. Kama unaona uko na maji maji kidogo, ila usiatie ile maji maji, tia tu ule mchanganyiko wa maboga boga. Tia manjano yako kijiko kidogo cha chai, pilipili ya kuwasha kijiko kidogo cha chai, chumvi kama unavyopenda wewe mwenyewe, pilipili manga kijiko kidogo cha chai, na mimina kile kikombe kimoja cha viazi vya kusaga ama vya unga. Kisha hapa tutachanganya kidogo kidogo, na kama unavyoona sijatumia ule mkate, na kama nilivyosema sio lazima, mimi nimetumia tu hivi viazi. Changanya na mchanganyiko wako ukishachanganyika, utatia yai moja hapo ili uweze kushikana vizuri. Changanya tena. Kisha tutapaka mafuta kwenye mkono ili kutayarisha donasi zetu. Kama hivi, utachukua kiasi kidogo kidogo, tengeneza duara nzuri ili uweze kutengeza shape ya donasi. Mimi nimetumia kifiniko cha chupa ya maji kutoboa tundu hapo katikati kama hivyo. Pia unaweza ukatumia kidole chako mwenyewe ili kusawazisha hii alama ipate kuonekana vizuri. Kisha ndani ya bakuli kuna yai. Nitachovya donasi hii ndani ya yai, kisha nitaichovya kwenye chenga chenga za mkate hivyo kama unavyoona. Tutafanya hivyo mpaka donasi zetu zote zikamilike. Na pia unaweza kuweka nyingine kando kwenye friji kama wewe ni mtu wa kupika baadaye, ama unaandaa chakula cha mchana cha watoto, wanaweza kubeba kwenda shule. Mimi nimeweka vibakuli vyangu hapa vitatu vinne, kisha nikafinikia hivi, nikaziregesha kwenye thalaja ili zipate kushikana vizuri, yani kwenye baridi. Okay, kama unavyoona donasi zangu ziko tayari hapa, na sasa tutaanza kuzichoma. Utateleka chuma chako, uweke na mafuta yasipate moto sana na yasiwe moto sana. Utazipika kidogo kidogo kama unavyoona rangi yake ya kupendeza.
Choma zote zile unazotaka wewe mwenyewe mpaka ziishe kama hivyo. Na wakati unazitoa usizitoe nyeusi sana, kwa sababu zikitoka nje tayari zinaendelea kuiva pia. Na donasi zetu ziko tayari kama unavyoziona, zinavutia, zinapendeza na ni tamu tena tamu ajabu. Tafadhali na wewe ukipenda resipi hii usisite kujaribu. Ni rahisi na ni tamu, zinavutia na zinapendeza sana. Asanteni kwa kutizama video hii. Mrushie na mwenzako. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni sana.